Tuko hapa tumewaletea bidhaa mbalimbali. Ni mabanda ya kufugia kuku wa mayai na broiler. Hivyo bidhaa zetu kama mnavyojua sasa hivi tunaenda na teknolojia ya ufugaji. Tunapenda kuwafundisha wafugaji kwamba wasifuge kuku chini. Sasa hivi teknolojia iko vizuri. Mtu anaweza fuga kuku kwa kutumia cages. Keji ina manufaa mengi. Keji ina manufaa mengi na inasaidia sana katika ufugaji. Kwa mfano, ili banda letu keji moja ina uwezo wa kubeba kuku 96 na vile vile inachukua eneo dogo kwa kufuga kuku wengi. Na pia lina faida zake na hasara zake. Kwa mfano, faida za keji, ukifuga kuku chini na ukiwafuga kuku kwenye keji kuna tofauti kubwa sana. Kwa sababu kuku unavyowafuga chini wanapatwa na magonjwa. Kuku akiona kitu tofauti, aidha mwenzie ameharisha au amefanya nini, kuku huwa wanakula na inakuwa ni rahisi kuambukiza haya magonjwa. Kwa maana hiyo sasa, ukiwaweka kwenye keji manake wanakuwa kila kitu wanachokuwa wanakula, watakuwa wanakula kitu ambacho kiko salama. Watakunywa maji safi kwa kutumia hizi nipples, watakula chakula ambacho kinawekwa kwenye feeder sawa sawa, wakinya kinyesi kitakuwa kinaenda chini. Kwa maana hiyo sio rahisi kwa kuku kupata magonjwa. Sasa tuna karibuni miaka 8, 10 hivyo mpaka sasa. Tulifanya hivyo baada ya kugundua kwamba kumbe vitu vinawezekana kwa kufuga kuku kwa kutumia cages. Na kama nilivyozungumza awali kwamba ufugaji kwa kutumia cages ndio ufugaji sahihi. Kwa maana kwamba hata kama unaweka kuku wako, unaweza ukaweka chakula, maji yanaenda yenyewe automatic, unarudi jioni unakuta mayai yametoka kivyake. Kwa hiyo huhitaji wafanyakazi wengi, yani hivyo ndo faida zake. Tuna wateja wengi na baadhi tumeshawafungia na wanafanya vizuri kabisa. Sabasaba sisi tuko showroom, tuna showroom pale Urafiki, jirani na ofisi za BM Coach. Tunapatikana kwa namba 0754 460 242 na 0752 008 001.
George G, nimetoka China. Nimeletea nafanya iko hapa Quilling Company Limited. Yeah. Nimeletea vifaa kwa ajili ya kilimo, ufungaji, special ya keji. Sisi na professional. Nimeletea keji ambayo design nyingi na layers keji ipo, chicks na broiler.